Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma na Khadija. Si Juma, inakuwaje
Kama kawa ndugu yangu.
mwanangu? Sasa nasema watu warudi matapishi, wewe naona huko.
Ah, mimi nimerudia matapishi ndo zangu, si unajua bwana. Mimi nimerudia nini? Siwezi kumwacha mtoto mzuri Bi Khadija, siwezi kumwacha bwana. Mtoto wa Kiislamu siwezi kumwacha kabisa.
Khadija, naomba nikusalimie kidogo.
Fresh.
Mzima?
Ah, wa afya kama unavyoniona.
Naona una furaha furaha, kuna nini moyoni mwako sasa hizi kinachotembea kichwani mwako?
Sina umbambamba, na furaha kama yote kama unavyoona hapo nipo na baby. Nitaachaje kufurahi?
Sasa alikuwa nakukata huyo anakulingisha lingishia mbele.
Ah. Unajua hapo mtu akishazingirwa na madawa unafikiri kuna nini? Hizi zilikuwa dawa tu. Sasa naona zimesha expire, hajalinew sijui mkataba wa dawa.
Kuna kipindi bwana tulisikia Juma ametekwa. Juma anakuja kutoka anatuambia mimi mle ndani nilikuwa napata raha kwa Khadija, kwa hiyo mimi hata kutekwa kwenye siku kujisikia kabisa. Ni kweli ulikuwepo mle ndani kwa sababu tulikuwa tukuoni?
Ndani ya wapi sasa?
Ndani ya nyumba ya mama.
Hamna kitu kama hicho.
Tulikuwa wapi? Kwa sababu Juma alisema bwana mimi nimetekwa. Nimetekwa na mama Khadija, lakini mama Khadija kaenda kaniweka mle ndani, mle ndani nimekutana na Khadija. Nyinyi mlimpeleka kwa Juma tukumuona na wewe mwenyewe ulikuwa uonekani. Mlijienda kujificha wapi?
Ah, mimi nilikuwepo katika harakati za hapa na pale. Tunajua maisha haya, sio kukaa sehemu moja tu. Lazima uhangaike.
Inawezekana mama anatumia zile dawa. Yeye Juma alikuwa anajisikia yupo vizuri mle ndani, yupo na wewe, kumbe mama alikuwa anajigeuza. Juma unasemaje?
Hamna, ambao ni fresh, nilikuwa naishi fresh, nakula fresh nini. Mama mbona ana shida?
Khadija usije ukaona unaibiwaga na mama hujui.
Hamna, mamangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Okay, tuambie kwanza kurejea kwa Juma imekuwaje, je kujaje na imekuwaje kwaje?
Yaani kwa sababu naanza yaani niseme nashukuru Mungu sana kwa mpaka hatua hii tulofikia sasa hivi. Mimi na Juma. Kwa sababu kuna kipindi kile nilinyanyasika kiukweli. Lakini mamangu kaniambia umezidi kuteseka mwanangu, ngoja niondoke.
Teseka.
Na niliteseka mpaka niliisha, huwezi amini ndugu mtangazaji. Lakini nilivyosimama na mama yangu naye akanipa kampani akaniambia mimi ngoja niondoke. Ninapoondoka mambo kila kitu yatakaa sawa.
Naona sasa amerudi. Hii kurudi tunaita nguvu ya nini?
Ah, siwezi kuzungumzia mambo mengine behind the scene.
Behind the scene kwa Kiswahili.
Ah, nyuma ya pazia hiyo mambo mengine. Ehe. Kwa hiyo ndio maana nikasema siwezi kazungumzia. Ila kwa neema tu na upendo, labda mwenyewe Juma kakaa kafikiria, kakumbuka yale ya nyuma yote nilikuwa namfanyia, kaamua mwenyewe arudishe majeshi nyumbani.
Eti Juma, ni nini umeona kwa Bi Khadija hapa ambako ukasema hapana haiwezekani, lazima nirudi kwa mama?
Ah, vingi, huyu si mke wangu bwana, huyu mke wangu najua tabia yake, uzuri wake, mabaya yake. Kwa hiyo nimeyazoea.
Lakini ulimwacha ukaenda kwa Salama kama unakumbuka.
Nakumbuka sisi kuongea uongo, nakumbuka kweli nilimwacha nikaenda kwa Salama, ila huyu ni mzazi mwenzangu tumezaa. Ndio maana ni bora turudiane.
Na ni kweli mmerudiana, sasa tutegemee nini? Ndio hivi moja kwa moja au kutakuwa na milolongo mingine?
Hapa milongo hakuna, hapa mtegemee tu, hapa mambo mengi sana mtegemee yani. Ama milongo siwezi kuacha naye, nipo naye. Umeona bwana, kwa mtegemee vitu vingi sana vinakuja yani.
Vipi Khadija, naona hujamshukuru hata mume kusema asante mume wangu umerudi. Kimya tu, wewe umefurahi tu kweli kawaida.
Ah, kwa haraka haraka si bado tunaendelea kuhojiana. Siwezi tu kurupuka tu kwa haraka haraka nashukuru na nini. Mambo yanakuja kidogo kidogo. Umeona kama hivyo ulivyoniuliza ndio hapo na mimi napofunguka. Kwanza mume wangu nataka kwanza umemwona toka alivyorudi kwangu, hata afya yake imeimarika na mimi mwenyewe pia. Nadhani ndugu watazamaji walikuwa wananiona Khadija jinsi gani nilivyoisha. Lakini sasa hivi toka mume wangu anirudie, kwa kweli nina amani, yani nimetakasika na afya yangu inaonekana kabisa mimi ni mwanamke.
Watu mnateseka na mapenzi jamani.
Na nilipambana, sikuishilia hapo. Nilipambana mpaka Juma wangu arudi. Na ndo kama hivi mchuma usharudi hapa.
Ulikuwa unapambana kwa kufanyaje?
Ili arudi.
Ulikuwa unafanya nini kwa kubwa? Yaani wewe upambanaji wako ulikuwa unafanyaje? Unaenda kulima, unaenda kukimbia kimbia, unaenda kufanyaje?
Ah, nahangaika huku na kule, huku na kule, ni mradi kama wanapopambana watu wengine kupambania ndoa zao. Na mimi ndo nilikuwa napambana ndoa zangu na ndoa yangu, imradi mume wangu arudi kwangu.
Ulikuwa unapambana kwa kufanya nini Khadija? Hebu tufungulie hapo kidogo.
Bwana sikiliza, mimi kwa nini nifiche? Mimi acha nichane kiukweli. Kila mtu anaelewa nini mapenzi jinsi gani yanavyouma. Kila mtu anaelewa. Kuna wengine wanaenda kwenye maombi, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanasali wanavyojua wao. Ila mimi mwenzangu kwa mganga. Ah, hey.
Akina Salama na Masalama ni wataalamu wa hayo mambo lakini.
Ah, wewe. Unajua mama Salama na Salama wamenunua.
Hayo mambo ya kichawi nini kila kitu. Lakini mimi ni chimbuko kule kwetu. Kwa mimi nikienda kule eti labda niende nikashtakie kule kwa mababu zangu wale. Babu mimi nimekuja, au bibi mimi nimekuja, au kina Mwanambago mimi nimekuja. Ndio maana mnisaidie mjukuu, na hawawezi wakaniacha. Lazima watanipigania, na kwa sababu huyu nilikabidhiwa kwenye mizimu. Kwa hiyo mizimu anaelewa kabisa. Na mimi nilijua tu huyu mimi hawezi kuniacha. Na ndio maana ndugu mtangazaji nilikwambia hawa nawapa, yani nampa go ahead, akichezea hii nafasi mwanamume anarudi. Si huyu hapa? Si huyu hapa karudi?
Watu mnateseka na mapenzi jamani.
Mimi kwa kweli katika msoto mimi ndio nimesota. Nimesota mno. Najua kuna watu wengine walinitoa akili, waliona mimi mpumbavu, waliona nini na nini. Jamani, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Na mimi niliinama nikasaka mpaka nimepata pumziko la moyo wangu. Huyo hapa.
Mimi nilijua utamzila kwamba wewe kwa nini umeenda kwa mwanamke mwingine, sikutaki tena.
Ukiona hivi sina mapenzi ya dhati. Ukiona hivi sina mapenzi ya dhati, lakini kama nina mapenzi ya dhati nasimama mwanzo mwisho. Afe kipa, afe beki.
Mkweo sasa vipi atakupokea? Manake nina wasiwasi kule upande wa pili kule mamake na Juma.
Yaani hao huwaga hata siwajali. Hao huwaga siwajali, lakini nipenda mume inatosha. Hao wengine wala wanisumbui kichwa. Amenitaka pale kwake atajijua mwenyewe, hakunitaka ametaka atakula ugali na upika, hakutaka tagana vyombo. Yeye atakuwa na sufuria yake na mimi na sufuria yangu na mume wangu.
Juma vipi kule mama ikitokea na mwambia Bi Khadija hapa bwana, hapa kwenye nyumba yangu wewe utakiwi.
Ikitokea hapo mimi kama mwanaume nitasimama, nitaweka sawa mazingira yote ni. Ila mpaka sasa hivi mama kuonyesha kama hamtaki Bi Khadija, anaonyesha tu rohoni. Aonyeshe usoni, rohoni mwake tunajua tu hapa hamtaki Bi Khadija, lakini usoni akimwona sio kama anaongea naye Bi Khadija, wanasalimiana, wanacheka, wanapiga story, labda rohoni mwake chuki zake binafsi tu kutoka na dadangu naye wote ni. Sijui wanashirikiana bwana leo photo na yake. Umeona bwana, lakini mimi nitaka sawa mambo ataisha, ataenda vizuri kabisa ni. Wewe si mkweo bwana.
Nini ambacho uliona kwa Salama kule kidogo yule mwanamke labda ana mapungufu inatakiwa urudi kwa huyo mkeo?
Mapungufu yapo mengi nilivyokuambia bwana awali vile bwana, bi yule bwana kama unavyoona bwana, yule bi yule bwana ana mikosi mingi bwana. Ana mikosi mikosi. Umeona bwana, ukicheki nyota yake iko sawa. Umeona bwana, na katikati hapo kidogo kibiashara niliumba. Yule bibi bwana kama unavyoona ni watoto watatu vile kazalishwa vile. Alafu unaona bwana kio kumbe wanaume watatu. Ama hata mtu tofauti tofauti, hata mtu alomchumbia hata mmoja yani.
Tofauti ndio.
Kwa hiyo bwana bibi yangu kidogo nimpumzishe nimweke benchi kidogo yani.
Kaona zigo bovu ndio kuangushia wewe.
Ndio maana yake. Na ndio simefusiwa na mama yangu bwana na dada yangu. Sasa kuna mimi sana na dada yangu na mama yangu sikutana unampenda bi yule. Mimi kwa sababu mzigo nipumzishe kidogo, nirudi kwa mke wangu, mzazi mwenzangu, penzi ile moto moto vile kama ya moto bendi.
Kwa upande wa mahaba yale mahaba moto moto, yule bibi vipi na kidogo mchangamfu au yeye ndio mambo ya hela tu anawaza?
Kwa mahaba hawezi kumfikia Bi Khadija.
Acha ni linki. Mambo yenyewe ndo kama hivi unavyoona ndugu mtangazaji.
Watu walikuwa wanakuonea huruma Khadija, walikwambia Khadija bwana pambana bwana, ndoa yako irudi na Juma wako kwanza mnaendana.
Kwanza waloniombea dua hilo na washukuru. Na dua zao Mungu kawasikia kwa kuniombea mimi mpaka nimefikia hapa. Kwanza kingine ndugu mtangazaji, nataka nimpe pole mume wangu. Pole sana mume wangu. Kwa mkasa yani kumbe mlolongo wote walikuwa wanakuficha, kumbe yule dada kazalishwa.
Nishapoa.
Wewe ulikuwa hujui.
Tajua wapi sasa? Shindikizo la mama na dada yangu kama unavyoona vile, ndio hivyo nifunge ndoa.
Du.
Sasa nimekaa mwenyewe kama mwanaume nimechekecha hapa hapa na pale, nimegundua kuna jambo linaloendelea hapa, ndio nimebonde kisha majeshi kwa mke wangu kwa Bi Khadija, bibi mwenye sauti kama kasuku.
Halo, halo. Yaani nakupa pole, kumbe umepitia madhila makubwa kiasi hicho. Jamani, mume wangu mpaka nakuonea huruma. Na ndio maana kipindi kile ulipauka, uliisha, ulikuwa unavaa vinjenga. Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ile familia bwana, uliingia pale, uliingia choo cha kiume. Choo cha kiume kabisa. Kwa sababu gani ninavyokuambia ile familia, we angalia. Baba hajulikani wa ule mtoto, wa ule dada ambao ulimchumbia wewe Salama. Mama Salama mwenyewe haeleweki kama unavyomuona muda wote nywele kama zimeunguzwa na jua. Alafu ukaingia pale, jamani, kweli kuna nguvu za dawa. Yaani mimi naamini kabisa mume wangu ulienda pale kwa nguvu za dawa, sio wewe mwenyewe tu, kwa upendo ulivyo, kwa jinsi ulivyokuwa unanipenda vile mimi. Alafu uondoke tu. Mungu wangu. Mimi nasema tu kwanza kikubwa cha kumshukuru na Mungu pia.
Ambaye aloumbua, maana yule kamuumbua. Kwa sababu alikuwa mara nyingi anatumia dawa. Sasa dawa zimesha expire na hata naona hajalinyu, na akilinyu pia zingekuwa fake. Yaani cha kushukuru ni hicho tu. Mume wangu kwanza pole, yani pole pole.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwa pembeni na Bi Khadija hapa? Ulimwacha kwa muda mrefu kidogo.
Najisikia furaha, najisikia vile kama mfalme vile ni. Kama Mfalme Sulemani vile. Najisikia furaha kama Mfalme Sulemani. Kama mtoto cheupe kama vile anaegemea nini. Najisikia furaha sana ndugu yangu ni. Yeah, najisikia nina amani nini, niko fresh ni.
Khadija mambo napendaga sana. Unaona umeshampata mwanaume.
Yaani ndugu mtangazaji, nataka nimwimbie kwanza kidogo, nimkumbushie enzi ya kumshukuru tu. Nashukuru umerudi, nashukuru umerejea, moyoni mwangu umerudi, nisamehe yalotokea.
Nilikwambia sikia sauti hiyo.
Sauti kinanda.
Sauti kinanda ya kumtoa nyoka pangoni hiyo.
Jamani,
Bi Khadija hiyo. Binti ya Kiislamu. Mtoto cheupe, mtoto yes.
mtoto sihitaji hata taa kwenye mwanga, mwenyewe taa natosha. Yaani wewe ulipoteza nuru katika maisha yako, mume wangu
Nisamee mke wangu, nisamee mke wangu, aisha kuisha, tuanze kurasa mpya. Na mama anarudi mjini hapa, mama nishamfuata kwa shamba, anarudi mjini.
wewe. Halo.
Basi
Yaani ndio hivyo ndugu mtangazaji, yani mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru. Yaani nashukuru kwa, yani sijui sijajua yule mwanamke yupo katika wakati gani sasa hivi. Yaani wakati nilopitia mimi ndo msoto atakaopata yeye. Mimi nimesota na sasa hivi zamu yake kusota, atasota sana na hatorudi. Yaani mwanzo mwisho nitapambana na ikibidi huko mbeleni nahitaji tumbo baba. Nahitaji tumbo tumzae mtoto wa kike safari hii. Achana na Sadiki. Sadiki kaisha kuwa miaka 7. Inatosha. Tupate mtoto mwingine sasa hivi. Nimwongezee Malatifa mjukuu wa kike. Na tena nataka yani kwa ushezi afanane na bibi yake.
Kwa nini ana bibi yake?
Afanane na bibi yake. Unaambia siku zote ukimchukia mtu, mtoto anakuja kwako. Na mimi nataka afanane na bibi yake kabisa.
Inaweza katokea kasalama labda kakaleta chokochoko zozote zile.
Ah, subutu. Hawezi. Yani kashashindwa hapo, hatoshindwa tena. Mimi namwamini Mama Khadija na ndio maana nikamtuma mume wangu. Nikamtuma mume wangu mimi. Nenda kwa Mama Khadija. Hebu mfuate Mama Khadija. Umenielewa? Mume wangu kaenda mpaka Mwanalumango kwa sababu anapajua huyu uko ni kwao. Kaenda Mwanalumango, kaenda kakutana na babangu mzazi, kaongea naye, kaomba msamaha, japo babangu hakuja huku lakini kamfuata yeye. Umeona mwanamume alivyokuwa na hekima na upendo wa dhati. Ni kweli naamini mume wangu unanipenda. Ametoka baba mpaka Mwanalumango, kaongea na baba vizuri, kaomba msamaha kwa baba. Na akaenda kumuona Mama Khadija. Mama Khadija hivyo kamwambia tangulia basi mwanangu yupo mpweke kule, ndo karudi hivi mama, ila yani sio muda mwingi mama naye atatua hapa, atarudi.
Sasa si wale watu wataanza, wale maadui zenu wale naona kama wataanza moto moto wao.
Hamna kitu kama hicho. Yaani mama akirudi karudi ngangari. Yaani ile hatua tu kutoka hapa kwenda Mwanalumango, kule ndo kila kitu. Yaani kule ndo kila kitu ninavyokuambia ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo tunasemaje? Juma wewe unajionaje? Sije kawa ni mapenzi ya dawa tena unasema rudi huku kumbe mambo ya dawa tena yametumika.
mambo yashapita na wakati, mambo ya dawa nini, mambo yashapita na wakati hayo. Ili penzi moto moto, penzi ili Mungu kalibariki, tuko pamoja ni watu wasijue labda mapenzi, hamna mapenzi ya dawa. Na mapenzi ya dawa hayadumu hata siku moja ni.
Khadija unamwahidi nini Juma?
Yaani kwa nataka nimwambie, yani wewe Juma, ungenikuta kipindi kile ulivyoniacha. Nilikonda, nilikuwa nasemwa kila mtu ananisema. Ona sasa hivi ulivyorudia. Ona shavu, angalia shavu.
Naliona. Ndio maana nimekuregesha live. Watu wakuone ni leo watu waone nini?
Shavu dodo.
Tuko live, yani leo tuko live watu waone nini?
Jamani. Umeona? Shavu dodo, mimi nashukuru kwa kweli. Yaani sasa hivi nina furaha zote. Yaani nikishapata kile kitumbo kile ndo nitafurahi zaidi. Najua hapa nitakuwa yani tayari nishakupata we mume wangu kabisa. Na wewe Mungu alishaniandikia wewe ni wangu. Au yani huko kote kulikuwa mahangaiko tu.
Mbona Khadija kuna kipindi ulikuwa unasema Juma mwenyewe kitu gani bwana aende huko?
Ah, sasa zile si nilishachoka. Yaani muda huo nimeshachoka kubembeleza ndugu mtangazaji, sio siri. Yaani muda huo nilishachoka kubembeleza. Nikawachukulia panic. Unajua siku zote unapobembeleza kitu afu kitu hakitaki. Wewe unakitaka hakitaki, unakitaka hakitaki. Unaamua kutoa shiti tu kufariji nini? Kufariji moyo. Au kufariji watu wanakuona kujua ka hadi sasa hivi jasiri, lakini nafsi bado ilikuwa inaniuma.
Nafsi nakwambia uwe na moyo wa subira, lakini hakuna.
Nafsi. Ninavyokuambia hivi. Mbona njiwa akapeleka salamu kwa ule nimpendaye?
Na salamu zimefika, salamu zimefika, salamu zimefika
Teseka ndugu.
Njiwa akapeleka salamu, njiwa peleka salamu Hoi kwa yule wangu muhimu, umueleze afahamu kama nilipata tabu.
vizuri tu.
Kaishapata salamu ndo maana karudi.
Zimefika salamu hizo mapema.
Halo jamani, raha.
Tunasikia kuna baadhi ya biashara mpaka zimeyumba za Juma. Ili likoje likoje hili swala?
Si ndio mambo yale ya kishirikina. Unakuta hata kaenda kwa mganga bibi, kama unajua unapoenda kwa mganga uendi mikono mitupu eh? Unatumia nini? Pesa. Kwa hiyo unakuta anaiba pesa za baba, anaenda kwa mganga kumpelekea. Unafikiri mganga atazirudisha zile pesa? Pesa zikishaenda kwa mganga huwa hazirudi. Kwa hiyo alikuwa anachukua anazipeleka kwa mganga, hajui kule zinaingia vipi. La, pesa utoe na kuingiza, lakini unatoa tu, unatoa tu, pesa haingii, msingi utakosa kufa. Kaua msingi.
Juma anatamka hapa maneno ya kwamba yule mwanamke na hivi kweli kuna wanawake labda mwanaume anaweza akayumba kiuchumi kwa sababu ya mikosi ya mwanamke?
Uwi, tena wapo kibao. Yaani wapo kibao na yani kigezo kikubwa ni mwanamke kududu, yani kuangamiza uchumi wa mwanaume. Ogopa sana mwanamke anayependa kuabudu mambo ya uganga. Ogopa sana. Ogopa sana mwanamke anapenda mashughuli. Kila shughuli kijola, kila shughuli kitambaa, kila shughuli sale, kila shughuli sale, hamuendelei. Hiyo tu ndo wanawake wanafanyisha wanaume warudi chini. Bila haya Juma, kuna shughuli namba kijola. Kama hana hela ndaenda kuiba kule dukani, kama wana duka au kama wana kitu chochote cha ziada, au kama kuna mpangaji, shogangu ni nipe, tutakatana kwenye kodi bila mume yake kujua. Ina maana akishatoa pale mpangaji atatoa tena hela nusu, haitatoa ile ile. Ndio mambo yanapozidi kurudi nyuma. Akiabudu kwa waganga, akiabudu mashughuli.
Lakini na wewe mambo ya waganga au mambo ya kichawi kichawi hayo unayatumia Khadija, hatuwezi tukabisha hilo.
Hasa mimi ndugu mtangazaji, mimi siendi kwa mganga, sijui umenielewa? Mimi siendi kwa mganga, mimi naenda kwenye chimbuko. Kule mimi situmii pesa. Kule mimi situmii pesa eti nimekuja hii kina Mwanambago, sijui nini hela hii, utaionga mizimu hela. Mizimu inaenda kutumia nini? Mimi siendi kuonga mizimu, mimi naenda kwenye chimbuko nilipozaliwa. Siendi kwa mganga mimi nikatoa pesa yangu.
Neno moja kwa mke wako.
Neno moja kwa mke wangu, nampenda sana mke wangu. Awe pamoja na mimi yani.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo na Juma na Khadija. Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.